Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kukaribishe sana katika ibada hii ya Morning Glory, na ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine tena katika siku hii ambayo ametupa. Nikukaribishe sasa na tuanze ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kipekee sana ninaomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. E Mungu, tunasema asante kwa kuwa unatupenda. Tunakuja kwako tukifungua mioyo yetu ili Mungu upate makao ndani yetu, lakini utusaidie kurekebisha mawazo, maneno pamoja na matendo yetu, ili Mungu pale tulipokukosea, rehema zako zisiache kutujia, huruma zako Mungu zisipungue. Katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina hayo yote hapa duniani, yenye kutisha na yaliyotukuka, tumeomba kwa hili jina tukijua kwamba Mungu utakuwa nasi. Amen. Ndugu msikilizaji, siku ya leo tunaendelea na kuzungumza habari ya ufafanuzi kuhusiana na fungu la kumi, na kwa kipekee sana leo tunaendelea kuzungumza habari ya maana ya fungu la kumi katika muktadha mbalimbali. Jana nilikuonyesha ile mitazamo mitatu ambayo ni muhimu sana kujua ya kwamba ufalme wa Mungu pia unahitaji fedha, unahitaji pia utawala uendelee na shughuli zake, lakini pia nahitaji pia tuwajibike kiroho katika kumwamini Mungu na kumpenda na kumwonyesha heshima yetu kwa mioyo yetu, vinywa vyetu pamoja na mali zetu. Leo tunazungumza fungu la kumi kama agizo. Fungu la kumi kama agizo. Kimsingi agizo la kutoa fungu la kumi ningeweza kusema kwamba linatanguliwa na kanuni ya kuchagua na kuamua kwa usahihi na kwa dhati ili kutimiza wajibu wa Mungu hapa duniani, lakini pia kutimiza agizo alilotuagiza Mungu kuhusiana na fungu la kumi. Kwa makusudi haya ningetamani kusema inakuwa hiari pale Mungu anapotuambia tutoe, lakini tunapokubali kumtumikia inakuwa sio hiari tena, tunatakiwa kutimiza. Ndio maana kwenye Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 10 maandiko yanasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tunaunganisha pia na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, tulikwisha kusoma juzi, lakini nitarudia leo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 14 mstari wa 22 unasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka. Sasa nikisema kwamba fungu la kumi ni kama agizo, unaona wazi katika mistari hii miwili tuliyoisoma, Nabii Malaki anasema, anawaeleza watu akiwaambia Mungu anasema leteni zaka. Hili neno la leteni maana yake linatuhimiza kwamba mmeacha kuleta, mumeacha kutoa, mumeacha kutii agizo, mumeacha kutii maelekezo, mumeacha kutii wito wenu. Sasa pia kwenye Kumbukumbu la Torati mwandishi anaonyesha, anasema usiache. Maana yake pengine kulikuwepo na watu wameanza kuwa na mawazo ya kuacha. Pengine kuna watu ambao walikuwa wakijibizana kwamba tuache tusiache. Kwa hiyo anatuhimiza kwamba no, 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 hamtakiwi kuacha, kwa sababu hii ni kanuni, ni kanuni ya kimilele, ni kanuni ya kiroho. Sasa tunaanza kuangalia fungu la kumi kama sadaka ya kimungu, kwamba ni sadaka ambayo Mungu alitengeneza, inaitwa fungu la kumi. Na ndio maana akatengeneza ya shukurani, akatengeneza ya mavuno, akatengeneza ya malimbuko, akatengeneza ya mwana kondoo. Hizo zote ni sadaka ambazo aliziweka na ziko kikanuni katika ufalme wake. Na tunapoangalia sadaka ya fungu la kumi tunasema ni sadaka ya kimungu au ya Mungu mwenyewe, amejisemea nileteeni, na wapokeaji ni makuhani au kwa Walawi. Sasa agizo tunaliona wapi? Tunaliona pale ambapo Mungu anasema leteni. Fungu la kumi ni sadaka yenye agizo la Mungu, sio tu agizo la viongozi wa kanisa au wa madhehebu au mafundisho ya madhehebu fulani au mkazo wa walimu fulani. Hili sio somo wala sio sadaka ya watu duniani. Ni sadaka ambayo Mungu alisema tuitoe kutoka kwenye vile alivyotupa, sio kutoka mahali pengine, kwenye vile alivyotujalia. Anasema huko ndiko toeni sehemu. Na sasa mimi sijui mahesabu vizuri ya Kiebrania jinsi ambavyo alikuwa amewaambia namna ya kucalculate ya ile fungu la kumi, lakini ninachojua ni kwamba alikuwa anagusa eneo kwamba mali yenu, sehemu ya mali ninazowapa itoeni hapo kwa ajili ya kazi yangu. Hiyo ndio ilikuwa muhimu. Hiyo ni jambo muhimu sana. Ukianza kupata, yawezekana hata hesabu ulifeli. Kwa hiyo unaweza usipate kweli uwiano sawa sawa, kwa sababu imagine unaweza kupataje uwiano wa fungu la kumi la nguo zako? Unaweza kupataje uwiano pengine wa unga wako, uwiano sasa hivi wa vitu vingi sana. Lakini anachotoa mkazo hapa ni kwamba hilo ni agizo la Mungu, sio tu agizo la watu, kwa ajili ya watu kutoa sehemu ya kile ambacho Mungu anawapa ili kitumike kwa ajili ya kuendeleza shughuli ndani ya nyumba yake. Lakini pia swala la, kama tulivyozungumza kwamba ni swala la kiroho, sio swala tu la kibinadamu, la kidhehebu, la kijamii kuamua. Hili ni Mungu mwenyewe, na kama ni la kiroho, maana yake linahusisha imani, maana yake linahusisha kuzungumza na Mungu unapotoa, maana yake linahusisha uhusiano wa mahali unapoenda kutoa, lakini pia linahusisha mambo yote ya baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo limewekewa package hilo ndani. Ukianza kulidadafua huko ndani, tutaangalia mbele, utakuja kugundua ndani ya fungu la kumi Mungu ameweka vitu vingi kavificha humo ndani, ili tukilitoa hilo fungu, Mungu anatuambia kwenye Malaki atatupa vitu vingi na baraka hata pasiwepo mahali pa kuweka. Kwa hiyo matokeo yake ni ya kutoa sadaka ya fungu la kumi ni baraka na ustawi unaotokana na ahadi za Mungu. Lakini kama agizo tunaiona kwamba ndani ya agizo la Mungu kuna ahadi alizoweka. Unajua, mtu anaposema nimeagiza kifanyike kitu fulani na fulani, na ni nini ambacho watu wanaofanya watapata au matokeo yake ni nini? Sasa kwa Mungu anapotuambia tufanye kitu, anatuwekea pia na ahadi ya kubarikiwa kwetu tutakapotimiza lile agizo lake. Kama kwenye Malaki 3:10-11 anatuwekea ahadi ya baraka za mbinguni na ulinzi dhidi ya uharibifu uwa wowote. Uharibifu uwa wowote. Mungu amesema atatujazia baraka na atatupa ulinzi ili vitu visiharibike. Unaweza kuona sasa fungu la kumi limewekewa hicho package hiyo. Lakini Luka 6:38 anasema kupata baraka kwa vipimo tofauti tofauti kwa sababu ya kuwapa au kuwasaidia wengine. Hii ni principle kabisa. Anatueleza tunapokuwa tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anatujaza katika vipimo mbalimbali. Kuna kipimo cha kusukwasukwa na ujazo pamoja na kusukwasukwa. Maana yake tutabarikiwa. Ni sawa na ile tu ya Malaki kwamba atatubariki kwa sababu tunawagusa na watu wengine. Lakini pia Wakorintho wa pili mlango wa 9:6-8 anatueleza jinsi kanuni hii ya utoaji tu wa jumla, ingawa sio zaka. Anasema kila tunapopanda kwa ukarimu tutavuna kwa wingi, ikiwa tutapanda kwa moyo, tutapanda kwa kupenda, tutapanda kwa furaha, kwa kumpenda Mungu. Unajua, unaweza ukatoa kitu kwa chuki, unaweza ukatoa kitu kwa kulazimishwa, unaweza ukatoa kitu kwa kuhimizwa, unaweza ukatoa kitu kwa sababu hauna namna ya kukwepa. Lakini Mungu anataka tutoe kwa ukarimu. Lakini pia kuna ahadi nyingine kwenye Mithali 3:9 mpaka 10. Mithali 3:9 hadi 10 anasema ustawi wa mali kwa kumheshimu Bwana. Maana yake tunapomheshimu Bwana kwa mali zetu na malimbuko ya mazao yetu, tunapata faida, tunapata mali, tunapata kustawi. Maana yake kumheshimu ni kutoa au kuto kuzuilia mali zetu kwa sababu ni za kwetu. Tukumbuke yeye ndiye atupae utajiri wa kupata. Lakini pia kama tukisema kama ni agizo, kama fungu la kumi ni agizo, maana yake kutoa Tunatakiwa kujua ametuambia tutoe kwa namna gani. Kama ni agizo sawa, lakini anatuambiaje? Anatuambia tutoe kwa hiari, lakini pia tutoe kwa kumpenda. Mathayo 22 mstari wa 21, 22 21 sema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Maana yake hapa anataka kutukumbusha kwamba Mungu anapaswa heshima yake, lakini si kwa shinikizo, lakini tutoe kwa heshima yake. Unajua, kumheshimu mtu usimheshimu kwa nidhamu ya woga, muheshimu kwa sababu anastahili hiyo heshima. Kwa hiyo unapoenda kumtolea Mungu, unamtolea kwa sababu anastahili, ni stahiki yake, sio kwamba amelazimisha. No, huwezi ukamfananisha Mungu na wanadamu. Mungu Biblia inatuambia ndiye kila kitu, hata wewe ni kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unapomtolea usitoe kwa shinikizo, anataka aone moyo wako ukiwa umechanua kwa furaha. Hakuna mahali ambapo agizo la kutoa fungu la kumi limefutwa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, na ndio maana unaona huu mstari wa Mathayo 22:21 anasema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, natamani sana kukuambia pia wako wa theolojia mbalimbali ambao wana maoni yao. Kuna huyu mtu anaitwa Claude Lombard, pia amerudia katika kitabu chake cha Theology Perspective, anaeleza kuwa kutoa fungu la kumi ni njia ya kuonyesha utii na imani kwa Mungu. Nakumbuka nimekuambia tulikotoka, amerudia tena, ni sehemu ya kujiletea kwetu, ya kujitolea kwetu kwa Mungu, na inaonyesha kwamba tunamtegemea yeye katika kila kitu tunachopata. Na eneo hili la kujitolea ni kanuni ya kibibilia. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Kama vile ambavyo Mungu alimtoa mwanae, anatamani na sisi tutoe, lakini ametuwekea kiwango. Sio kama wale ambao wanasema lete vyote Mungu atakubariki, wale ambao wanasema hata nyumba lete, gari lete. Mungu sio kwapu kwapu. Ukiona watu wa namna hiyo umekutana nao wanakuambia lete kila kitu bila kujali maslahi yako ya kifamilia, bila kujali mahitaji yako, ukimbie haraka, kwa sababu Mungu hayuko hivyo. Mungu ametuambia tutoe tu sehemu ya ile katika vile 10, sehemu ile tuitoe. Tuitoe. Viko 100, toa 10 yake. Sijui viko 10, toa moja yake. Mpe 9 vya kwako. Lakini utakuta mahali pengine wako watu ambao wana greedy, wamefika mahali wametumia fungu la kumi kama ni sehemu la kujinufaisha wao wenyewe. Wanahimiza, wakati mwingine wanatisha mpaka Wakristo kuwaambia toeni, usipotoa mabalaa yataisha katika nyumba yako. Hiyo sio sawa, na tusikubali injili na mafundisho ya namna hiyo. Lakini pia Prince ambaye anaitwa kwa ubini wake anaitwa Prince Peter, ameandika kitabu kimoja cha Ethical Implication. Peter anachambua utoaji wa zaka katika Agano Jipya, na yeye anasisitiza kuwa ni wajibu wa kimaadili kwa Wakristo kutoa zaka kama sehemu ya majukumu yao kwa kanisa na katika jamii. Tukumbuke haya ndugu wasikilizaji, kwa sababu mengine tunaambiwa, yawezekana unaweza ukaambiwa tu upande wa kiroho, upande wa kiroho ni sawa, Mungu atatubariki, lakini hizi baraka za kiroho tunataka zionekane katika maisha ya kimwili. Tusiwe watu tu ambao tunasema baraka zije, lakini kumbe tumesahau anayetupa nguvu hizo. Katupa mwaka jana, ametupa nguvu mwaka huu ili tupate mali, lakini tunamzuilia mali yetu, hatutaki itumike. Na watu wengine mpaka anajiuliza hata sadaka tu ya kawaida ya shukurani, kumshukuru Mungu juu ya mambo ambayo amemtendea, unakuta anajiuliza mara tatu mara nne. Kumbe anasahau ya kwamba kila kitu alichonacho ni matokeo ya kazi ya Mungu katika maisha yake. Na kwa hiyo fungu la kumi, ndugu zangu, kama agizo la Mungu ambalo ni kwamba linapaswa kutekelezwa kama agizo kwa uaminifu na kwa upendo na kwa hiari na kwa kumtanguliza Mungu, na kwamba kila tulicho nacho ni kutokana na yeye. Lakini nikukumbushe kama agizo hili la Mungu lina baraka nyuma yake. Sio la kututisha, sio la kutufanya tuanze tupate shida, sio la kutugandamiza, ni la kututayarisha kubarikiwa katika vizazi vyetu vyote. Basi Bwana Mungu azidi kukubariki sana kwa kusikiliza kipindi cha leo, na aendelee kukunemesha. Nikukaribishe pia katika kipindi kitakachofuata ili uweze kuelewa sasa fungu la kumi katika mtazamo mwingine wa Agano Jipya. Fungu la kumi katika mtazamo wa Agano Jipya linaonekanaje? Kwa sababu wengi wanaona fungu la kumi limeishia Agano la Kale, lakini fungu la kumi katika Agano Jipya tutaangalia na Agano la Kale limekaaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu basi akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.